Mangi hapo usipite njia ya Imo. Njia ya Imo ina trafiki kibao.
Sasa trafiki kwani yeye ni mnyama? Si ni binadamu kama sisi tuongea naye atatuelewa.
Ah, wanakulaga hela ndefu wale zote.
Era unatoaga wewe, mimi toaga era. Toa hata 100 wewe.
Utoe hata miaka toka unatoa.
Wewe twende utatoa mwenyewe.
Eh.
Shimbo ni shamba.
Habari zenu?
Shamisha tata.
Nasema habari zenu.
Wewe ngara juu Kichaga.
Unajua kila mtu anayekuja huko anajua Kichaga, wengine wanatokea huko mikoani.
Yo. Ungine kutoka Zanzibar unge.
Jamani, tusikilizane kidogo, tusikilizane sasa.
Nam baba, niambie.
Sawa. Mlifanya makosa kwenye overtake. Kwa hiyo naomba leseni zenu.
Kwa overtake nini unamaanisha mimi sielewa babangu?
Yaani wakati unakuja ulifanya makosa kwenye mstari ambao hauruhusu overtake, nyinyi overtake.
Kiru, mstari gani maisha huyu?
Umeovertake emo msikilize, umeovertake kweli bana, tumalize mambo.
Naomba leseni, naomba leseni, tusisumbuane sasa hivi.
Okay. So, okay, afande. Tuombe tudiscuss dakika 2 tena kurudia. Maana leseni yangu alikuwa nayo huyu mtu huyu.
Nyinyi haya sawa.
Naongea naye dakika 2 na kurudia.
Haya nawachia nyie.
Huyu anaonekana hajui Huyu anaonekana hajui Kichaga.
Lakini mlete leseni tujue hapa. Sheria za barabarani lazima zifuatwe.
Si ndio?
Huyu anaonekana hajui Kichaga.
Leseni, leseni, leseni.
Oya, isune ntensha.
Wewe atakusikia bwana.
Anasikia kivipi wakati hajui Kichaga?
Hajui Kichaga. Loli no tensha.
Isune ntensha. Okay, sasa tunafanyaje hapa?
Tumetoka msibani saa hizi. Kwa tuko tunajadili tufanyeje?
Ndio nimesema hivi, kwanza nipeni leseni alafu nyie muendelee kujadili.
Yaani ujinga tulilofanya kipindi tunatoka kuja hivi msibani. Si nikavua ile shati hapo niko nimevaa juu nikavaa hii kanzu ya heshima. Si nikatoa vote, nimeacha hera, nimeacha reseni kila kitu. Tunaanza sasa tumpigie mtu wa nyumbani hawezi kuleta hiyo reseni, ndo naongea na mwenzangu hapa.
Haya, ongeeni, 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 ongeeni.
Ah, okay. Sasa tukamringa hii shilingi iringa.
Ah, 10,000.
Aifuko. We, kiru. Ngapi?
Lanye nkiki
Tumpe shilingi ngapi unamaanisha?
10,000 sefu.
Sasa umpe 10,000 amefanya kwa kazi gani? Kazi gani anafanya mpaka umpe shilingi 10,000? Yote hiyo mangi.
Tuna makosa ujue Kimario.
Makosa kivipi kwa samahani afande. Eti kama ikitokea labda tumesahau kuleta hiyo leseni, unatuchukulia hatua gani? Hatua gani unachukulia kama tumesahau leseni tutembea nayo?
Honde polisi.
Mungu wangu, anajua na yeye.